Pamoja na mpango elekezi wa maendeleo ya kikanda RISDP wa mwaka 2020 hadi 2030. Ni imani yangu kuwa nyaraka hizi mbili ambazo zitajadiliwa kwenye mkutano huu zitatoa mwelekeo mpya wa kufikia malengo ya SADC tunayoitaka. Mafanikio mengine yaliyopatikana katika kipindi cha wenyekiti wetu ni kuridhiwa kwa lugha ya Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha nne za SADC, ambayo kwa kuanzia inatumika kwenye vikao vya ngazi ya wakuu wa nchi. Ni imani yangu kuwa kuridhiwa kwa lugha hii ya kwanza ya Kiafrika kwenye jumuiya yetu kutachochea ushirikiano, utengamano ndani ya jumuiya. Na hii ndiyo sababu nimeona kutoa hotuba yangu leo kwa Kiswahili, na nimefarijika kuona viongozi wengi mnaisikia vizuri na kuelewa. Ukiachilia mbali hilo, itakumbukwa kuwa kwenye mkutano wa 39 tulipitisha azimio la kuondolewa vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa dhidi ya Jamhuri ya Zimbabwe tangu mwaka 2000. Kwenye azimio hilo pia tulipitisha tarehe 25 Oktoba ya kila mwaka kuwa ni siku maalum ya kupinga vikwazo ilivyowekewa Zimbabwe, ambayo nchi wanachama zitakuwa zikiadhimisha kwa kufanya mambo mbalimbali, ikiwemo kuandaa makongamano, midahalo au kutoa matamko yenye kupinga vikwazo kwa Zimbabwe. Inatia moyo kuona kuwa kama tulivyokubaliana, tarehe 25 Oktoba 2019 tulitekeleza azimio hilo vile. Vile vile baadhi yetu tulijumuisha swala la kuondolewa kwa vikwazo kwa nchi ya Zimbabwe kwenye hotuba zetu kwenye mkutano wa 74 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, lakini pia kwenye majukwaa mbalimbali ya kimataifa. Kutokana na hatua hizo, baadhi ya mafanikio yameanza kupatikana. Mathalani, Umoja wa Ulaya, European Union, umeanza kuona umuhimu wa kutatua mgogoro wa kibinadamu nchini humo kwa kutoa misaada na kuonyesha utayari wa kusaidia utaalamu kwenye sekta mtambuka za maendeleo ya kiuchumi, huduma za msingi za afya, kuijengea uwezo Zimbabwe kuhimili maafa na kufanikisha utoaji wa misaada mingine ya kibinadamu. Sambamba na hilo, benki ya The Herald Agribank pamoja na benki ya Infrastructure Development Bank nchini Zimbabwe zimeondolewa kwenye orodha ya vikwazo vilivyowekwa na European Union. Nazishukuru sana nchi na taasisi zote za kimataifa zilizoanza kuitikia wito wetu wa kuiondolea vikwazo nchi ya Zimbabwe, ambavyo vimekuwa na athari kubwa kwa wananchi wa Zimbabwe, hususan wanawake, wazee na watoto. Nina imani mataifa mengine yataiga mfano ulioanza kuonyeshwa na Umoja wa Ulaya. Zimbabwe ikiondolewa vikwazo itatoa mchango mkubwa sio tu kwenye jumuiya yetu bali duniani kwa ujumla. Waheshimiwa viongozi, kwa kifupi sana, haya ni baadhi tu ya mafanikio yaliyopatikana kwenye kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Nitumie fursa hii kuzishukuru tena nchi zote wanachama kwa ushirikiano mkubwa mliotupatia. Bila ushirikiano wenu, mafanikio yote niliyoyataja kamwe yasingepatikana. Kwa namna ya pekee sana naishukuru Secretariat chini ya uongozi wa mwanamama mahiri, jasiri na shupavu Dr. Stergomena Lawrence Tax kwa kufanya kazi kwa kujituma na weledi mkubwa licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa corona pamoja na majanga ya vimbunga na mafuriko yaliyoikumba jumuiya yetu. Hivyo basi, naishukuru sana timu yote ya Secretariat kwa ushirikiano walionipatia. Napenda niwashukuru washirika wa maendeleo kwa kutuunga mkono katika jitihada zetu za kufikia malengo endelevu katika ukanda wetu. Nawashukuru pia watendaji wote akiwepo Profesa Kabudi aliyeongoza jukwaa la mawaziri Katika SADC kwa ushirikiano na uchapakazi wake mzuri. Aidha, nawashukuru wote wananchi ndani ya SADC. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, na kama nilivyogusia mwanzoni, mwaka huo jumuiya yetu imetimiza miaka 40 tangu ilipoanzishwa mwaka 1980. Katika kipindi hicho mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Idadi ya nchi wanachama imeongezeka kutoka nchi 9 waanzilishi hadi kufikia nchi 16 hivi sasa. Idadi ya watu nayo imeongezeka kutoka takriban milioni 60 wakati huo hadi kufikia milioni 350 hivi sasa. Miundombinu imeimarika. Biashara miongoni mwa nchi wanachama imeongezeka kutoka 5% hadi kufikia takriban 25% hivi sasa. Hali ya maisha na vipato vya wananchi wetu vimekuwa, na amani na usalama imetawala kwenye ukanda wetu kuliko eneo jingine lolote barani Afrika. Hata hivyo, pamoja na mafanikio hayo, bado tuna safari ndefu ya kuweza kutimiza ndoto na dhamira ya waasisi wa jumuiya hii. Kama nilivyosema wakati nikipokea uwenyekiti, wananchi wetu wengi bado ni maskini na wanakabiliwa na matatizo ya njaa, magonjwa na ukosefu wa ajira, licha ya kwamba eneo letu limebarikiwa kuwa na maliasili nyingi ikiwemo ardhi yenye rutuba, madini, misitu, mifugo, rasilimali za maji na kadhalika. Aidha, hata kiwango chetu cha biashara bado kipo chini ukilinganisha na maeneo mengine ambapo nchi za Amerika Kusini ni wastani wake ni 40%. Asia hivi sasa ni 60% na Ulaya ni 60%. Eneo letu pia bado linakabiliwa na changamoto za migogoro. Changamoto hizo pamoja na nyingine zilizoibuka hivi karibuni, ikiwepo mabadiliko ya tabia nchi, matishio ya ugaidi, uhalifu wa kimataifa na sasa ugonjwa wa korona, zinatukumbusha kuwa umuhimu wa kuendelea kushirikiana na kushikamana. Na binafsi naamini endapo tutashirikiana na kufanya kazi kwa karibu, jumuiya yetu ina uwezo mkubwa wa kushinda changamoto hizo kama tulivyoshinda changamoto nyingine zilizowahi kuikabili jumuiya yetu, ikiwemo utumwa, ukoloni na bila kusahau ubaguzi wa rangi. Waheshimiwa viongozi, baada ya kusema hayo, sasa ninayo furaha kubwa kukabidhi wenyekiti wa jumuiya yetu kwa ndugu yangu ambaye pia ni rafiki mkubwa wa Tanzania, Mheshimiwa Filipe Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji. Nina matumaini makubwa chini ya uongozi wake, kutokana na uzoefu alionao yeye binafsi pamoja na nchi yake, atatoa mchango mkubwa katika kushughulikia baadhi ya changamoto nilizozitaja, na hasa kwa kuzingatia ule usemi wa wahenga usemao maisha huanza baada ya miaka 40. Hivyo basi, kwa kuwa jumuiya yetu imetimiza miaka 40, nina uhakika sasa tunaanza kuona maendeleo kwa kasi zaidi. Kwa upande wetu sisi Tanzania, kama ilivyo ada, tunaahidi kumpa mwenyekiti mpya ushirikiano wa kutosha. Mungu ibariki SADC. Mungu ibariki Afrika. Thank you very much. Merci beaucoup. Muito obrigada. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sasa ni wakati wa kushuhudia makabidhiano. Hatusikii.
He is handing over the tablet, the chairmanship. His Excellency Dr. John Magufuli is handing over the hammer and showing the symbol and handing over the ambassador from Mozambique.
Kabisa kabisa, yaani kabisa.